Zoezi ambalo linaendelea sasa ni kujiandikisha katika daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunavyofahamu, uchaguzi huu unawahusu wakazi katika vitongoji, wakazi katika mitaa au wakazi katika vijiji. Ninatambua kumekuwepo na mkanganyiko kati ya daftari la kudumu linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na daftari la makazi au la wapiga kura wa serikali za mitaa watakaoshiriki kwenye uchaguzi wa serikali tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Kutokana na mkanganyiko huo, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumehakikisha kila Mtanzania anapata uelewa na ufahamu kwamba daftari la kudumu, marekebisho ya daftari linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi ni tofauti na daftari la makazi linalohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili baadaye waweze kuchagua viongozi watakaoongoza kwenye vijiji, viongozi watakaoongoza kwenye mitaa na viongozi watakaoongoza kwenye vitongoji. Hivyo wananchi waendelee kujitokeza ili tarehe 27 waweze kupata haki ya kupiga kura. Usipojiandikisha sasa kwa ajili ya daftari la serikali za mitaa, maana yake utakosa haki ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa sababu mchakato wa uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima. Na mchakato huu haufanywi tu peke yake na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mchakato huu ni wa kila mmoja wetu. Mchakato huu ni wa kila Mtanzania. Mchakato huu unawahusu kila mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini mchakato huu unavihusu vyama vya siasa. Kila chama kina wajibu kuhakikisha tunatoa elimu kwa Watanzania, wanatoa elimu kwa wanachama kwenye vyama vyao. Na elimu hizo ziwe ni elimu za kuondoa mkanganyiko unaoweza kujitokeza baina ya daftari la kudumu linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na daftari la makazi linalohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwasihi na niwaombe kila mmoja wetu kujitokeza katika kutoa elimu na kuhamasisha Watanzania, kuhamasisha wanachama wa vyama vyao kujitokeza na kuondokana na mkanganyiko ambao umekuwa ukijitokeza pengine siku hadi siku. Lakini lazima tukiri pia kwamba katika zoezi hili linaloendelea kumejitokeza masuala mbalimbali ambayo wadau wa vyama wamekuwa wakiyasema kwamba pengine hayajakaa sawa, na baadhi ya masuala haya nitayatolea ufafanuzi. Ipo hoja ya kuhusu TAMISEMI kutofanya au kuhamasisha utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kwamba kazi kubwa haijafanyika ya kutoa elimu kwa wananchi, ya kuhamasisha kujiandikisha. Ninaomba niwakumbushe Watanzania kwamba mchakato huu tumekubaliana kwamba ni mchakato wa mwaka mzima, na kazi hii ya kutoa elimu imefanyika katika kila kona ya nchi yetu. Ninawapongeza sana wakuu wa mikoa, ninawapongeza wakuu wa wilaya, ninawapongeza wakurugenzi wa halmashauri, majiji Mamlaka ya miji na halmashauri za wilaya kwa kuendelea kufanya kazi kubwa ya utolewaji wa hamasa, utolewaji wa elimu ya kujiandikisha, lakini utolewaji wa elimu ya umuhimu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kanuni zetu za uchaguzi zimetoa maelezo ya kina kuhusu ni nani mwenye haki ya kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kanuni zetu zimeweka sifa na hadhi ya yule ambaye mwenye haki ya kupiga kura, na kanuni zimeweka wazi kabisa sifa ya kujiandikisha kupiga kura ni miaka 18 au zaidi ya hapo. Hivyo niwaelekeze wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi kuhakikisha kila mmoja wetu anajikita katika misingi ya kanuni, anajikita katika misingi ya taratibu ambayo imewekwa ili tuhakikishe kila mmoja wetu anapatiwa haki yake ya msingi. Yule mwenye haki ya kujiandikisha anapewa haki ya msingi ya kujiandikisha. Yule ambaye umri wake hauruhusu basi asiruhusiwe kujiandikisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi kujikita katika kanuni za uchaguzi ili kila mwenye umri wa miaka 18 aruhusiwe kujiandikisha, na yule ambaye umri wa miaka 18 hajafikisha, kanuni zimekataa wazi kabisa kwamba hana haki ya kujiandikisha. Fafanuliwa vyema tarehe 16 katika kanuni ya 16 fasiri ya kwanza na fasiri ya pili ya tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 17 fasiri ya kwanza mpaka ya pili ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574. Maana yake ni kwamba kulikuwepo na malalamiko kwamba tarehe ya kuchukua fomu na kurejesha fomu imekuwa ikilalamikiwa kwamba ni siku moja, lakini tukawarejea katika kanuni nilizozitaja hapo awali kwamba kanuni hizo zimeweka msingi na ufafanuzi wa kina kwamba serikali baada ya kupokea maoni hayo, lakini pia na msisitizo ulioainishwa katika kanuni, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba tarehe ya kuchukua na kurejesha fomu itakuwa ni tarehe 26 mwezi Novemba na kurejesha tarehe 1 mwezi Novemba 2024. Hivyo ni wasihi wananchi wote wenye sifa ya kugombea, sifa zilizotajwa kwa mujibu wa kanuni ya 14 ya tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 15 ya tangazo la serikali namba 573, 571 na 574, Watanzania wote wanakaribishwa kujitokeza na kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba. Niwasisitize na niendelee kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa kila mmoja wetu. Kwa mujibu wa kanuni ya 16 fasiri ya kwanza na ya pili ya tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 17 fasiri ya kwanza na ya pili ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574, fomu za uteuzi kwa wagombea zitaanza kutolewa na kurejeshwa tarehe 26 Oktoba hadi tarehe 1 Novemba 2024. Hivyo wasimamizi wa uchaguzi wakahakikishe taratibu zinazingatiwa na kanuni hii inasimamiwa ipasavyo. Lakini tumie fursa hii pia kuzungumzia mwenendo wa uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Tanzania kwa mwitikio wao mzuri wa kujiandikisha katika siku hizi nne za mwanzo. Ninawapongeza sana Watanzania wote waliojitokeza katika siku hizi nne kujiandikisha katika daftari hili la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe taarifa kwa waandishi wa habari, hadi kufikia jana tarehe 14 Oktoba jioni 2024, siku nne tangu kuanza kwa zoezi hili la kuandikisha, yani tarehe 11 mwezi wa 10 2024, katika mikoa yote 26 tumeweza Kuandikisha kwa asilimia karibu 45. Hii ni pongezi kubwa sana kwa Watanzania, kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kuendelea kujiandikisha katika maeneo yao. Hii ni kwa Watanzania wenye sifa za kupiga kura ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ninawapongeza Watanzania wenye umri wa miaka 18 ambao tayari wamejiandikisha katika vituo mbalimbali nchi nzima. Mpaka sasa tumefikia asilimia 45 ya kujiandikisha. Hatua hii, kazi hii ni mwitikio mzuri wa Watanzania wa kutambua haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria, haki yao ya kikanuni na haki yao ya kitaratibu ya kutoka majumbani na kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi Novemba 2024.